Jumaa twaeleza baadhi ya masaili ya kifiqhi ambayo kwamba yanayojiri sana katika maisha yetu, ili tujiweke vizuri saumu zetu. Na watu wachagua maswali machache katika saumu na maswali machache katika zaka. Tukianza na saumu, awalan, kufunga katika sheria ina nidhamu yake maalum. Kufunga katika sheria ina nidhamu yake maalum, na nidhamu yake maalum ni kuwa mtu aweze kujiweka vizuri katika mambo manne. Ukijiweka vizuri katika mambo manne haya, ndo unazingatiwa wewe umefunga na somo yako imekuwa sawa. Jambo la kwanza ni kujizuia na kula, usile. Hili ndo la kwanza, usile chakula. Jambo la pili, ujizuie kunywa, yani usinywe kinywaji chochote. La tatu, ujizuie kuingilia, kujimai, yani kama una mke usimwingilie. Hilo ni la tatu. La nne, haya mambo matatu yawe utayatekeleza kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Kwa hiyo mambo manne kama haya ukiyafanya, ndio somo yako inakuwa ni sawa. Usile, usinwe, usimwingilie mwanamke, na haya mambo yawe kuanzia alfajiri mpaka magharibi. Manake mtu aweza kuwa chali akasema haya matatu mimi nitayafanya, lakini kuanzia magharibi mpaka alfajiri. Mimi kuanzia magharibi sili, na kuanzia magharibi sitokunwa, na kuanzia magharibi sitomwingilia mwanamke mpaka alfajiri. Takwambia la, haitwi saumu hiyo. Saumu ni mpaka iwe kuanzia alfajiri kwenda magharibi, wala sio magharibi kwenda alfajiri. Na haya mambo manne ulama ndani yake hutoa masail mengi sana. Sisi hatuwezi kuyatoa masaili yote, lakini tutayagusia kidogo kidogo. Suala la kula ni kula kwa sura aina yoyote, iwe utakula kwa mdomoni, utakula kwa puani. Kama wagonjwa hulishwa kwa pua, kuna ile pipe hupitishwa kwenye pua mpaka tumboni, kisha wakapitishiwa chakula, uji na nini kwenye ile pipe, pia hairuhusiki. Au kuna kula kwa drips, kuna kula kwa drips. Sipitali waingizwa sindano, unaingizwa ile glucose ambayo kwamba pia ndani yake huwa ina kama zakula, ina mavitamin ndani yake. Ndia zote hizi mtu akizifanya huwa ameharibu saumu yake. Kwa hiyo kama ni mgonjwa hakuna taklif. Kama we ni mgonjwa kula, kisha utalipa baada ya Ramadhani. Kwa hiyo kula hairuhusiwi kwa njia yoyote, na kunwa pia vile vile hairuhusiwi kwa njia yoyote, iwe utakunwa kwa mdomo, utakunwa kwa pua, zote hizi njia haziruhusiwi. Au utakunwa kwa kutumia drips, kama mtu hana maji akatiwa maji. Lakini kuna mambo fulani ambayo kwamba sheria imewachilia, yani ulama wamesema haina neno. Mfano wa sindano kwa watu wa sukari, watu wenye maradhi ya sukari huwa wanapiga sindano. Ile sindano huwa kawaida yake inatembea kwenye nafsi, hii mishipa ya juu. Ndio maana wao wakipiga wanapiga ima kwenye mkono hapa au chini ya tumbo, huwa ina sehemu maalum kwenye nafsi, hazitiwi katika mishipa sindano zile. Ndio maana wale wanaofundishwa hata huambiwa wafinye ile nyama ili dawa ikae pale kwenye ile mishipa ya juu. Sindano hii haivundi saumu. Kwa hiyo mwenye sukari na akaona yuwaweza kufunga na akaona sukari yake imepanda, ataka kupiga sindano, atapiga sindano na saumu yake haiharibiki. Lakini ikiwa ni mtu ana sukari wa kutumia tembe, je, atafaa kutumia tembe? La, sukari imepanda na umeona itakudhuru, chukua tembe kula na saumu yako itakuwa imeharibika. Chakula kula, kisha baadaye faiddatun min ayamin ukhar, utalipa baadaye. Ama suala la kumwingilia mke wako, hili haliruhusiwi katika mchana, lakini laruhusiwa katika usiku. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, ili sheria imeruhusu. Lakini kuna masala ambayo kwamba yanazalikana na masala haya. Masala yenyewe ni kuwa mtu amelala kisha akaota usingizini. Alipoota akatoa maji. Je, somu yake ni sahih? Naam, saumu ya mtu ambaye kwamba ameota usingizini, yuwajimai mwanamke akaamka mchana wa asubuhi, labda amelala ni saa 8, akiamka saa 10 akakuta hali imekuwa nyingine, saumu yako iko sawa, haikuharibika. Saumu yako iko sawa, haikuharibika. Kitu ambacho kwamba kinachozungumzwa na fuqaha ni jimai ya physical, mwanamke yuko mbele yako na wewe ukamwingilia. Lakini masala ya usingizini, hata ukaota unkula, yani umelala, ukilala umeota umeenda harusini, saumu mara nyingine ikikushika watu huota kula tu, basi ukapiga biriani lako vizuri, ukiamka kumbe ni usingizini, saumu yako haina neno, si unkula usingizini na si umejimai huko, haina shida, haiharibu saumu. Kitu kingine ambacho kwamba ni muhimu haswa hivi sasa katika haya masala ya nne, iwe kuanzia alfajiri mpaka maghrib. Hivi sasa kuna kalenda nyingi ambazo kwamba zimeenea zina makosa. Kalenda nyingi ambazo kwamba zimeenea zina makosa. Ni muhimu sana kufata kalenda ambayo kwamba iko sawa. Tusifate kila kalenda ambayo kwamba tunayoletewa. Sisi tutatakikaniwa kuanzia alfajr tusile mpaka maghrib. Na hili la alfajr na maghrib huwa lina nidhamu yake. Ulama wametuwekea madakika ya ihtiyat, na suala la ihtiyat liko katika nidhamu zote. Hakuna nidhamu katika ulimwengu isipokuwa ndani yake kuna kitu kinaitwa ihtiyat, kutoka shakani. Madaktari wakifanya mambo yao, kuna vitu vya nyongeza vinazowekwa hazina dharura kuwepo, lakini wanazifanya ihtiyatan, kutoka shakani. Wenye kufanya upasuaji wanafanya mambo ihtiyatan, wapishi wanafanya mambo fulani katika upishi wao ya ziada yasiyohitajika ihtiyatan. Kwa hiyo ibada ni muhimu zaidi kufanyiwa ihtiyat ili iwe ibada ile iko kwenye salama. Kitu ambacho kwamba kinachojitokeza kibaya zaidi, ambao kwamba tuweza tukasema ni hatari zaidi, ni watu kusubiri adhani. Kuna wale wa kalenda ambao kwamba ina mushkila, hii nataka na kurekebishwa. Kuna na wengine hata kukiadhiniwa hula, kwa kuwa saumu yaingia baada ile la ilaha illa Allah ile mwisho pale, yani hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, as-salatu khairu minan naum, as-salatu khairu minan naum. Yeye atia tu, yuala tu, Allahu akbar, Allahu akbar. Akifika ile la ilaha illa Allah ndio yeye husma, yani saumu huanza hapo. Na mimi nikizungumza haya nazungumza ni tukio nililiona Nairobi. Nilikuwa kwenye nyumba ya mmoja katika watu, basi tukaamshana katika daku, lakini watu wakawa wamezubaa hata wana habari. Kukiadhiniwa bum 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 kwenye vitanda, watu wametokezana mbio wakala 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 mpaka ile kalima la ilaha illallah, haraka la ilaha illallah, la ilaha illallah, wakasimamisha na kwenye la ilaha illallah. Kunani haya? Wasema la, iko hii kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib, na ni kweli iko riwaya ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, lakini yani aya ni siku zote, na ni watu ambao kwamba utaka aya mwanzo na hadithi, hawataki Sayyidina Umari wa raka 20 za tarawehe, hawazitaki za Sayyidina Umar, lakini za kula wataka za Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ona mushkila huu. Kwa hiyo yatakikaniwa hili tulichunge sana. Masala ya ibada, wewe utakaa na saumu kuanzia alfajiri mpaka magharibi, uje uikosee kwa sababu ya vidakika 5. Yani kuwa na haya kidogo, masaa yote haya na hii dakika 5, jiweke sawa, funga somo yako kwa umakini, bas khalas, ibada yako iende kwa usalama. Tutatosheka katika masala ya som, tutaingia kwenye masala ya zaka. Masala ya zaka, zaka huwa watu wanatakikaniwa watoe zaka kwa mwaka mara moja kwa wale wafanya biashara. Ama wenye makulima, sizungumzi wakulima, nazungumza wafanya biashara. Mtu mwenye biashara kila mwaka atakikaniwa atoe zaka, na zaka zenyewe mwaka huwa ni mwaka wa Hijri, huwa Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, wala sio wa January, February, March, April, sio huo mwaka. Ni huo ambao kwamba tunao utumia katika Uislamu. Lakini wafanya biashara wingi wanakosea, wanafanya Ramadhani ndio mwaka, na Ramadhani si mwaka. Ramadhani watu wamependelea kutoa zaka katika Ramadhani kwa sababu ya ajri, thawabu zake ni nyingi. La pili, wanalenga katika Ramadhani kutoa zaka kwa sababu kuna watu wanafanya kazi ngumu sana. Sasa wanatoa zaka kwenye Ramadhani kwa wale wenye kazi ngumu watulie, wasipate taabu. Yani mathalan kuna wavuvi wa deep kule wa kuzamia mapweza, kazi ile katika Ramadhani ni ina dharubu. Kuna watu ambao kwamba hukaa kwenye jiko kupika, ndio biashara yake. Sasa zile zaka umwambia yule, la, we usipate taabu ya kufanya biashara hizi ngumu au zenye hatari, hii hapa zaka, tulia mpaka baada ya Ramadhani. Lakini hesabu ya zaka huwa yatakikaniwa ule mwezi wa Kiislamu. Kama biashara yako ulianza Shawwal, kwa hiyo hesabu ya zaka watakikaniwa uifanye Dhulqaada. Yani kimalizika Shawwal itakuwa umaliza mwaka. Au kama umefanya tarehe 15 umeifungua tarehe 16 ndiyo ni mwaka. Utaifanya hesabu yako, utajua sasa hapa zaka ni 20,000 kutoa. Khalas, utasubiri Ramadhani kutoa, haina neno. Utaitoa pale pale, ni sawa. Tutofautishe baina ya hesabu na kutoa. Na hii ni nukta muhimu kwa sababu yawezekana mtu biashara yake ameifungua tuseme katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo mwaka wake utakuwa ni lini? Utakuwa ni Safar. Manake Muharram ikimalizika ndo Safar. Ukifanya hesabu kwenye Safar, yaweza ikawa wewe watakikaniwa utoe zaka 70,000. Pesa ziko, stoki iko, yani mambo mazuri. Kisha baada ya hapo labda ukaibiwa, ukapata hasara, biashara haikwenda vizuri. Ukifunga hesabu ndani ya Ramadhani watakikaniwa kutoa zaka 15,000. Sasa wewe sheria Mungu yuwakudai zile za Safar au atakudai za Ramadhani? Utadaiwa za Safar, hudaiwi za Ramadhani. Sio 15,000, ni zile 70,000. Itakuwa kuna haki ya maskini wewe hukuitoa, utaulizwa siku ya Kiyama. Kutofautisha suala la hesabu na kutoa zaka ni muhimu sana kwa wafanyabiashara. Na zaka huwa inatolewa 2.5%. 2.5%. Je, ni selling price au ni buying price? Bei ya kununua au bei ya kuuza? Ulama wingi, na ndiyo madhhabi yetu ya Imamu Shafi'i, ni bei ya kuuza, sio ya kununua. Selling price. Wapiga hesabu bidhaa zako kwa bei ya kuuza, sio bei ya kununua, kwa sababu wewe mali unayomiliki wamiliki kwa bei ya kuuza, sio wamiliki kwa bei ya kununua. Ile profit ni part ya kumiliki wewe katika yale mali. Kwa haya tutatosheka. Kwa hiyo kama kuna maswali yoyote tutayapokea kwa muda wa dakika 10 ili tuweze kurudi katika shughuli zetu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naam. Aiywa.
Upande wa somo hii siku ya Ramadhani ama mwezi huu wa Ramadhani, masala ya kuuza chakula au kufungua hoteli.
Taib, katika Ramadhani kuuza chakula au kufungua hoteli, kuna kisa kimoja. Kuna mbaniani mmoja alikuwa Lamu kitambo, na alifungua biashara ya hoteli, ikawa hapati. Ilipofika mwezi wa Ramadhani kafunguka ile biashara yake, makastama wingi sana. Ikimalizika Ramadhani imedrop tena, mbio akakimbia kwa DC, akaenda akakaa na DC akamwambia, bana, naomba tafadhali engeza Ramadhani, biashara Ramadhani ni nzuri. Hakuelewa kama kuna mahoteli watu hufunga kwa sababu ya kuheshimu ile mwezi wa Ramadhani. Taib, turudi katika suala la mahoteli au biashara za chakula, hata kama si hoteli, katika mwezi wa Ramadhani ni swala tulisikize kwa makini, ili isije mtu akaondoka hapa akanikot makosa. Naomba mwenye interest ya hili swali asinikot makosa, awe makini katika kunisikiza. Imezoeleka kwa wazee, ikifika Ramadhani mahoteli hufungwa. Hii kufunga mahoteli ni moja katika taadhim ya sha'airillah, na kufanya taadhim ya sha'airillah ni alama ya takwa, ni jambo zuri lahitajika. Hata sisi kuvaa kanzu hivi tulivyokaa ni taadhim ya shaira ya dini yetu, lakini haimaanishi hufai kuingia msikitini bila ya kofia au kuingia msikitini bila ya kanzu. Lakini Jumaa yapendeza, mtu amevaa kofia, amevaa kanzu, ile shaira yaleta ile haiba na utukufu. Hii ni la kwanza. La pili, sio watu wote wafunga. Kuna wanawake wana hedhi, kuna watoto, kuna wagonjwa, kuna wasafiri, kuna wasokuwa Waislamu. Sio kwa kuwa mimi nafunga na nyote hamuli. La, wewe wafunga, funga, lakini na huyu ana udhuru, sheria imempa, atakula. Kwa hiyo suala la mtu akiwa anataka kufungua hoteli huwa tumwambia namna hii: ikiwa wewe maisha yako Mungu amekupa na kufunga kwako hoteli haikuletei matatizo yoyote katika wajibu wa kumlisha mke wako na watoto wako, basi funga hoteli hiyo, na kwa Mwenyezi Mungu una ajri, kwa sababu umefanya jambo la shaira. Ama mtu ambaye kwamba ameona mimi nisipofanya kazi hii mimi nitadhalilika na sina mpango, kama waweza kusubiri, pia ni katika shaira, Mungu atakujazi khairi.
Lakini ukiona la, hapa mimi nitakosea mahali, utafaa kufungua hoteli yako, utafaa kupika kama wapika nyumbani ukiuza, kwa sharti. Sharti yenyewe, yule anayekuja kununua chakula, lau wewe utajua hakika ya kuwa huyu awajibika kufunga, lakini halifungi, ni kobe, yuwakhalifu sheria, itakuwa ni haramu wewe kumuuzia chakula, kwa sababu wala taawanu bil ithmi wal udwan. Na hilo utajuaje? Naam, lajulikaniwa kwa mandugu, kwa marafiki wa mtaani. Kuna miji barobaro waijua hii barobaro huyu haswali, hafungi, hafanyi lolote, ankuja ataka viazi vya shilingi 50, mwambie sikuuzii wewe, ataka na ufunge. Twawajua yani wanaotakikaniwa kufunga. Umemwona huyu ankuja nataka mahamri, mwambie mimi sikuuzii wewe mahamri, wataka na ufunge wewe. Wala hailazimishwi kukaa, mfano ankuja mtu sura zake humjui, uweke questionnaire pale, wewe Muislamu si Muislamu? Muislamu tik, si Muislamu tik, anataka mahamri mangapi? Shika. Wewe Muislamu si Muislamu? Ami Muislamu. Mbona kuja kununua wewe, haifai wewe. Ami mgonjwa alsa yanisumbua. Oh, sawa. Hujaambiwa uweke maswali hayo. Wewe mwenyewe tu utaelewa. Twajuana mitaani sisi kwa sisi, twajuana kila mahali, utajua mwenyewe kucontrol na haina mushkila iwapo hii hali kama nilivyoizungumza. Nataraji imefahamika. Kama kuna kijiswali ndani ya hili swali, tamam, karibuni.
Sasa hapo mimi ndo mwenye hoteli na nimeajiri mtu wa kuuza.
Aiwa, kama wewe una hoteli umeajiri mtu, utampa hizo instructions. Akikhalifu ni yeye na Mungu, na ukijua utamtia adabu yake. Ndio tukasema vizuri, kama mtu aweza kuifunga afunge. Mwenyezi Mungu atakufungulia milango mingine ya khairi na baraka na riziki. Yani Mwenyezi Mungu hatokubana kwa kuwa wewe umeadhimisha shaira basi na yeye akupanisha. Mara nyingi ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu kutolea ndia hii na ile, bora uifanye kwa ikhlasi na mambo yatakuwa sawa. Lakini ukiona hayaendi, khalas, sheria haijakubana. Naam.
Kidogo nakurudisha kule kwa zaka. Kuna watu wanasema hata kama si pesa, kuna kitu inalazimika utoe zaka kwake, na si pesa. Mfano, uko na fimbo mzuri umenunua shilingi 1500, umekaa nayo hiyo fimbo mpaka miezi 12, tolee zaka.
Allahu Akbar.
Vipi?
Asema amepata mazungumzo ya kuwa mtu akiwa na kitu cha thamani kimepita mwaka, basi kitu kile lazima akitolee zaka. Kama mfano wa fimbo, mtu amenunua bakora nzuri labda ya 1500, ikipita mwaka basi utaifanyia 2.5% uitolee zaka fimbo kama ile. La, haya maneno si kweli kwa itifaki ya ulama. Haya maneno si kweli. Vitu vovote ambavyo kwamba ni personal use au ni office use, hizi vitu hazina zaka. Mathalan, ofisini kuna kompyuta, kuna gari lako, kuna magari ya kusupply, kuna meza, kuna hizo vitu zote hizo ni vitu vya kiofisi, hazitiwi thamani, si vitu vya biashara. Wewe ufanye biashara ya meza. Kinachotolewa zaka ni kitu chenye thamani kwa sharti kiwe ni cha biashara. Ile bakora hufanyii biashara. Lakini tuje sura ya pili sasa. Mathalan, mtu ana duka, ana mabakora yuauza. Ona sasa, hii ni tofauti. Ana bakora pale 3 4 ambazo kwamba yeye yuaziuza. Majumbani kuna mafriji, kuna ma TV, kuna vitanda, maana itakuwa kazi.
Swala ingine tena hapo kwa zaka tu, watu wengine, mfano vile ulivyotangulia kusema, watu wengine.
Amepata pesa milioni 1 ndani ya Ramadhani, naam, kisha ikipita miezi 12 ile milioni 1 iko kweli iko imetaisha hii. Almuhimu, kama mathalan tuchukulie mtu katika Ramadhani mashallah amepata majeki mazuri, amepata ya Isuzu na VX, na kipita huku moja, Mungu ikawa milioni 1 na akaziweka vizuri benki, akaenda mpaka mwaka ujao ikaingia bado zipo. Ndio hii swali yako, huyu atalazimika kutoa zaka, atalazimika kutoa zaka, na kwa mwaka huu hatofaa yeye kufanya nini? Kupokea zaka, kwa sababu khalas huyu si fakir si maskini, hana katika zile sifa saba. Lakini mfano amepata milioni 1, mambo mengi akatumia 100,000, baada ya miezi akatumia tena, ikifika Ramadhani maskini hana chochote, mambo yamembana hapa na pale, zimemalizika, atapokea tena zaka namna hiyo. Naona tu ya wakati. Aha.
Mtu amepata pesa mwenye shimo, pengine zamani imezikwa na leo ni zaka ama vipi, ama hiyo pesa ni halali ama?
Kwenye shimo. Naam. Asema mali ya rikaz. Mali ya rikaz ni mtu amenunua ardhi au mahali akifukua akapata sanduku. Mara nyingi maanake ikiwa haziko ndani ya sanduku zitaoza zote zi. Akapata sanduku ndani, mashallah, pesa zile pesa ukizitoa Central Bank hawazitaki tena, hazina maana. Kama ni pesa hazitakubaliwa. Alfu ya mwaka juzi haikubaliwi. Wewe umepata karatasi tu haina kitu hiyo. Lakini tuchukulie ni dhahabu mathalan, maana hizi karatasi hizi mtu asiweke akiba, hizi vitu ni hatari sana, hizi ni karatasi tu. Kila baada ya muda, mimi nakumbuka nilikuwa hizi alfu alfu hizi karibu 10,000 na kuna mtu ameniletea ataka nimbadilishie. Nikubadilishe vipi hizi? Zinkwisha mambo yake. Benki hawazikubali, madukani hazikubaliwi, Central Bank washafunga, hawataki tena noti hizi, walitoa notice, ameenda hasara. Lakini tuchukulie mfano haya mazungumzo, lile sanduku ndani kuna dhahabu na fedha, hizi hazina expire, hazibadiliki. Mali ya kupata mahali yanaitwa rikaz, na zaka yake ni pale pale, hakuna mwaka, pale pale. Ukitoa tu kama imefika nisabu yake, watoa zaka zake pale pale, husubiri, hakuna kusubiri mwaka. Mali ya rikaz, mali ya rikaz, mali ya ziraa na maadin, hizi hazina mwaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.